Imemalizika katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam Afrika wakitoka vichwa chini kwa kuchapa bao 3-1 dhidi ya Tabora United. Kipindi cha kwanza Dar es Salaam Afrika wamefungwa mabao 2-0, ambapo mchezo huo umekwenda dakika 45 mabao 2-0. Kipindi cha pili Dar es Salaam Afrika waliweza kuongezwa bao jingine dakika 77, huku Clement Mzize akiwa wapa Dar es Salaam Afrika bao la kufutia machozi kunako dakika ya 90. Mchezo huo umetamatika sasa Tabora United kwa kushinda mabao 3-0, magoli hayo yakifungwa na Offen Chikola dakika 20, lakini pia akaja akafunga tena Offen Chikola dakika 45, huku Nelson Muganga yeye akifunga dakika ya 77. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika imepoteza mchezo huo dhidi ya Tabora United. Kwa hivyo ukienda kwenye table sasa utaona Simba Sport Club tayari wao wamecheza mchezo wao wa 10, wako kileleni wana pointi 25. Dar es Salaam Afrika na wao wamecheza mchezo wao leo wa 10, kwa wana pointi 24 kama unavyoweza kuona. Lakini Tabora United wao wako nafasi ya sita wakiwa na pointi 17, mpaka sasa wana pointi 17 Tabora United kwa nafasi yao ya sita. Na wa mwisho walioshika mkia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC wao ni Ken Gold wakiwa na mchezo 11 lakini wana pointi 5 tu. Huku Pamba nao wakicheza michezo 11 wakiwa na pointi 8 na Kagera Sugar wao wakicheza michezo 10 wakiwa na pointi 8. Ndivyo mambo yalivyokuwa katika dimba lile la Azam Complex Chamazi. Dar es Salaam Afrika ameweza kupoteza mchezo huo. Ni mchezo wa pili mfululizo baada ya kufungwa na Azam FC bao 1-0, na sasa amekuja kupoteza mchezo mwingine tena huu wa ligi kuu, hivyo amepoteza michezo miwili. Hatuna cha ziada, na hii ni Real Media. Nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu? Bye bye.